Aitwa Happy.
Happy.
Yes.
Una swali?
Ninataka kuagree na my brother.
Hapo ni swali, si kwa ajili na yeye. Hapo niulize swali hapo.
Ninataka kusema hivi. It's not about arguing scripture. Ukisema John 5:39 inasema mnatafuta maandiko.
Wacha isomwe na usome mpaka chini ya 40. Mpe asome.
What I want us to
Wacha asome. Si umesema andiko. Hapa andiko kusema ngwe inasomwa. Hapa hakuna tafadhali ya teta.
8.
5:39.
5:39 inasema chunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia Yesu.
Maliza. Kumbe haya maandiko yanashuhudia nani? Haya, mpe aongee kenye anataka.
Sasa kile nataka kusema ya kwamba kitu muhimu ni Yesu. Hivyo ndio maandiko inasema, sio sabato, sio ubatizo na mambo mengine.
Kwa hivyo ukipata Yesu uende kazini.
Just dakika moja, don't digress me to your argument.
Hapa ni maswali. Niulize swali. Tafadhali.
Aya.
Unaona nini? Uliza swali ama nikuulize?
Sasa tumekubaliana hapa ya kwamba kitu muhimu ni Yesu, isn't it?
Mimi mmekubaliana nani?
Kitu muhimu ni Yesu.
Mpe huyo. Mpe huyo 14:15 Yohana. Kitu muhimu ni Yesu. Hawa watu hawa
14. 14:15 kitabu ni cha Yohana.
ndio Yohana 14:15.
Inasema mkinipenda
Ndio. Kama wewe unampenda Yesu,
mtazishika amri zangu.
mpe maiki. Upe ukimpenda Yesu.
Nikujibu.
Mimi sijakuuliza swali, najibu nini?
Najibu hiyo andiko.
Iko na swali? Hapa kuna question mark.
Najibu hiyo andiko.
Nauliza hapa kuna question mark. Nimekuuliza swali gani?
Wagalatia 2:16.
Aya, mpe.
Utajibu hiyo.
Wagalatia 2:16.
2:16.
Na najua nataka Wakolosai amepiga mwamba.
Wagala.
Msome hiyo Wagalatia nataka hiyo.
Acha tusome Wagala 2:16. Inasema hivi katika Galatia 2:16.
Ndio.
Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Aya, mpe.
Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa Kristo Yesu.
Imesema kwa imani.
Kwa imani kwa Kristo Yesu.
Kwa hivyo ukimpata Yesu, kwa hivyo kuna imani na kuna sheria.
Si sheria.
Si ndio? Mwanadamu haokolewi kwa sheria, anaokolewa kwa imani, si ndio?
Kwa imani.
Haya, mpe huyo. Warumi 3:31. Hawa watu ndio watu ambaye Biblia ilisema watasoma maandiko ya Paulo na watapoteza watu.
3:31 inasema hivi, basi je, twalithibitisha sheria kwa imani?
Ndio. Je,
Kwa imani hiyo
twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Hasha.
Paulo anasema hapana.
Kinyume cha hayo, twaithibitisha sheria.
Kinyume cha hayo kupata imani unatii sheria, sikuvunja.
Tunaendelea.
Tuendelee.
Wakolosai 2:16.
Basi mtu awe yeyote asiwahukumu nyinyi katika vyakula au
Ndio.
Soma, soma, usomi, soma.
Aya, msomee.
Haya, acha tufike hapo. Basi
Ndio.
acha aone. Basi mtu awe yeyote asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato
Ndio. Katika au Ndio. Usitoe, usitoe. Au
au sabato.
Haya, mpe. Ndio hiyo andiko hiyo.
Tusihukumiwe kwa hiyo, bali tuhukumiwe kwa imani ndani ya Yesu Kristo.
Imeandika hivyo? Ni hivyo imeandika? Hivyo umesema. Hebu mpe isome.
Unajua hapa tunainua sabato.
Nauliza hivi, hiyo andiko ambalo
Hatuinui Yesu. Na Biblia imesema tuhukumiwe kwa imani ndani ya Yesu Kristo.
Na umetoa andiko kwanza, andiko tusome, si maneno yako. Mpe asome andiko hiyo umetoa.
Si amesoma andiko?
Irudiwe uone kama itakugeuka saa hii.
Mzee, ngoja usitoroke, kuja.
2:16.
Ndio.
Basi mtu asiwahukumu nyinyi vyakula au vinywaji.
Katika au Mpe maiki hapo kwanza. Hapo inasema mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au
vinywaji.
Pombe ni kinywaji.
Unajua, wacha, unajua hiyo diversion ndio ulidivert mzee ukamuingiza kwa mambo ya Sabato.
Jibu. Si unajua? Jibu swali kwanza. Unaona sasa? Hiyo ndio shida yenu. Nyinyi
But kitu kikubwa hapa ni Kristo.
ile shida yenu mko nayo.
Kitu ingine, kuna kitu ingine uliongea.
Usitoke hapo, hiyo andiko utoke hapo. Mpe rudia andiko. Unatoa andiko yenye huwezi kutetea.
Inasema
Sasa unataka kukimbia.
Andiko inajitetea.
Soma andiko ukimbii. Hiyo andiko tunalisoma uone vile unalitafsiri vibaya.
basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji.
Katika au mpe mtu mwenye anakunywa chang'aa akitumia hiyo andiko asihukumiwe kwa chang'aa, utamwambia kunywe?
Ni Kristo, sio chang'aa.
Ndio nasema hivi basi aseme ana Kristo akunywe chang'aa.
Ni Kristo. Na kwa mambo ya sheria Wagalatia 3:24.
Wewe naona mwingine aulize swali. Huyu ni fujo tu.
Unauliza nini?
Unajua kama ukienda enda step by step. Mimi ukiniuliza kitu nijibu. Kama unaniuliza nikujibu. Si kupiga itakuwa ni vita.
Niulize vile unasema.
Mpe huyu. Nauliza andiko hilo la Wakolosai 2:16 linasema mtu asikuhukumu wewe kwa chakula au vinywaji.
Unasemaje?
Nikakuuliza mtu mwenye anakunywa chang'aa akitumia hilo andiko asihukumiwe kwa kinywaji chake, utamwambia aendelee kukunywa?
Hahukumiwi kwa maneno ya chang'aa.
Kwa hivyo anaweza kunywa.
Anahukumiwa kwa imani ndani ya Yesu, sio kwa maneno ya chang'aa.
Kwa hivyo anaweza kubali. Kwa hivyo akikubali Yesu kidogo, maiki yako, simama kwanza.
John 3:16 inasema wale wanamwamini Yesu
Kwa hivyo akiamini Yesu aendelee kunywa chang'aa?
asihukumiwe.
Kwa hivyo
Sio chang'aa ndio kigezo, ni Yesu. Ni Yesu.
ninauliza hivi, mimi sijakataa. Kwa hivyo akiamini Yesu anaacha chang'aa ama anaendelea?
Akiamini Yesu, imani kwa Yesu itambadilisha.
Kwa hivyo anabadilisha, anatii nini?
Itambadilisha hivi. Wacha nijibu.
Inambadilisha afanyeje? Ajibu.
Wakorintho wa pili 5:17 inasema kwa kuwa yule amezaliwa ndani ya Kristo sasa ni kiumbe kipya.
Bas.
Sasa ya kale yamepita, chang'aa na mengine.
Kwa hivyo mtu kidogo.
Lakini sio chang'aa, kuacha chang'aa inamfanya haki.
Bas, kwa hivyo akiwa na imani kwa Yesu anatii sheria ama anavunja?
Ni imani kwa Yesu. Ha?
Akiwa na imani na Yesu anatii sheria ama anavunja?
Ile kitu nasema na sheria
Jibu swali. Tafadhali, hebu mpe huyu Warumi 8:1. Sasa hiyo unashindwa tu kusema anatii.
Warumi 8:1.
Hey, chang'aa ikuokoi.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Ndio. Hakuna hukumu ya adhabu
juu ya walio katika Kristo Yesu.
Mpe maiki. Kumbe wale ambao wako ndani ya Kristo hakuna hukumu kwa.
ni kweli.
Kwa nini hakuna?
Wameamini ndani ya Yesu.
Wakishaamini, kwa nini hawahukumiwi? Ni wazinifu.
Wakiamini
Wale wako ndani ya Yesu ni jibu.
Kristo ndiye anawafanya haki.
Wanakuwa haki ya Kristo. Kwa hivyo wakishamwamini Yesu, naomba ujibu kwanza.
Unajua John, naendelea na hiyo. John 3:18 inasema kwa sababu
Mimi nakubali, sijakatana na wewe ya kwamba Mungu alimtuma mwana aokoe ulimwengu. Kwa hivyo sisi tunafaa kumwamini Yesu.
hawavunji sheria.
Sasa sikiliza sasa. Tukishaamini Yesu sasa, tukishamwamini Yesu, tunaendelea kuzini, kuiba.
Hapana.
Tunatii nini?
Kweli tunatii sheria.
Kwa hivyo ukiona mtu ambaye hatii sheria, hamwamini nani?
Hamwamini Yesu.
Haya, mpe sasa nikukamate sasa. Haya.
Hujanikamata. You are only diverting me to your argument.
Mimi naomba tuende kwa sheria sasa.
Hujanikamata.
Sheria, wewe tushakubaliana wewe. Mtu akiwa ndani ya Yesu havunji sheria. Ukiona mtu anavunja sheria bado hajamwamini Yesu, si kweli?
Niseme kitu moja.
Maana anasema ya kwamba mwenye ambaye, yani imani bila matendo imekufa.
Nikujibu kitu kuhusu
Si ni kweli? Haya, mpe maiki aongee.
huyu jamaa hataki niongee. I'm arguing, I'm not a noisemaker, my friend. I have facts.
Ongea, ongea, ongea.
Sasa Wagalatia 3:24.
Haya, isome.
Hiyo sheria unasema hiyo.
Twende.
3:24, kitabu ni cha Wagalatia. Inasema hivi: hivyo Taurati imekuwa Kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Inasemaje? Safi. Kabisa. Si ni hivyo? Tuko na wewe hapo hapo, hata mimi nakubali.
Torati ilikuwa kutuleta kwa imani kwa Kristo.
Ndio.
Si ati Torati ndio sasa tena tunarudi kwa Torati, tunarudi kwa Sabato.
Kwa hivyo Torati
Kitu kikubwa ni Kristo.
Sikiliza.
Mpaka 25.
Tukifika Sikiliza kidogo.
Hatujamaliza kusoma. Mpaka 25.
Hai somwe.
Endelea, wachana na huyo, endelea.
Mwenye anatoa andiko nje anakuja hapo kwa kiti.
Don't block us, my friend.
Inasema, kwa hivyo Taurati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya sheria, hatupo tena chini ya kiongozi.
Haya, mpe maiki sasa.
Hatupo tena.
Kidogo. Twende sasa pole pole.
Sasa ni Kristo ndio muhimu.
Twende pole pole sasa.
Tukiamini ile Torati ilitusaidia kufika kwa Kristo.
Sasa hiyo ndio shida yako.
Sasa tukifika kwa Kristo,
Wewe unataka uongee andiko tumesoma, tulijadili na wewe sasa.
my friend, unajua umechanganya hii ule mzee kwa kumdivert.
Tushakubaliana na wewe. Wewe una shida gani?
Una divert, ulimdivert.
Andiko sikiliza, hata wewe si ugoje, wanafikiri utaenda mbali. Unafikiri kuna mbali utaenda, si ukae tu hapo, ukubali tu na maandiko vile iko.
You can't out
Kidogo tu. Inasema Torati inatufikisha kwa nani?
kwa Kristo.
Kwa hivyo tukifika kwa Kristo, Torati haituhusu, si ndio? Ama
Unajua Kristo hajaabolish Torati. Matthew
nauliza hivi, andiko lenye umesoma ndio jameni.
5:17. Wacha tulete kwanza kuleta argument ya Torati.
Hebu mpe huyu, hebu mpe huyu. Hebu soma hiyo 3:31 Warumi kwanza. Uniambie unaelewaje kwanza.
Una divert watu. Una divert
Unajua shida yenu nyinyi mkisoma andiko hamtaki andiko tulijadili.
watu to SDA. You can't
Unataka sasa andiko yasema hivi. Kwa mfano, hapa tukishafika kwa Yesu tunakuwa watakatifu kama Yesu.
Mimi huwezi
Kweli si urongo? Tunakuwa watakatifu kama nani?
ndio.
Kama Yesu. Mtu anakuwa mtakatifu kwa nini? Sasa nipe andiko.
Anafanywa haki kwa imani kupitia Kristo.
Sasa Yesu ni mtakatifu, si ndio?
Yesu ni Mungu, ni mtakatifu.
Na ni mtakatifu. Sasa ili awe mtakatifu maana yake nini? Mungu unaposikia Mungu ni mtakatifu, maana yake nini? Hafanyi dhambi, hawezi kidogo.
Hapo ndio mnapotea. Tunakuwa justified na imani kwa Yesu, sio kupitia sheria.
Ninauliza hivi, nauliza hivi, hebu chukua maiki. Huyu mtu ni kuongea tu, anaongea mambo mingi yenye haina hoja. Nauliza hivi, sikiliza.
Hata maandiko nitaleta maandiko.
Mungu ama Yesu, sijakataa Yesu ni Mungu. Yesu ni mtakatifu. Utakatifu wake unatoka wapi? Yesu hawezi fanya dhambi, ndiye anaitwa mtakatifu. Kwa hivyo wanaokuja kwa Yesu wanapata haki yake, wanakuwa watakatifu kama yeye, ya kwamba hawatendi dhambi. Tuko pamoja eh? Dhambi ni kuvunja sheria. Kwa hivyo mtu akiwa ndani ya Yesu havuji sheria. Huwezi kwenda kwa Yesu alafu unavunja sheria unasema uko kwa Yesu. Maana ukiwa kwa Yesu umezaliwa mara ya pili kwa Roho. Kwa hivyo mtu aliyezaliwa kwa Roho anayatii sheria ya Roho. Tuko pamoja eh? Huwezi kuniambia leo uko kwa Yesu na wewe ni mwizi.
Wewe unafanya asisitize.
Unaona? Hata akikaa hapo huyu. Sasa unaona eh? Kwa hivyo mimi sikatai ya kwamba tunaenda tunaokolewa kwa imani, si kwa matendo. Tunaokolewa kwa imani, sawa eh? Sasa imani hii ambayo tunapewa sasa ndio tunaizungumzia. Tukimwamini Yesu ni imani tumepata. Sasa hiyo imani yenye tumepata ndio tunauliza 3:31 kitabu cha Warumi tunaambiwa tukipata imani hiyo haiondoi sheria, bali tukipata imani hiyo tunathibitisha sheria.
Inasema
Yaani tukipimwa na sheria hatuna dosari.
basi, je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Ndiyo. Hey. Safi?
Hasha!
Hapana.
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Kinyume cha hayo, kumbe tukishampata Yesu kwa imani, tukipimwa na sheria haitupati na dosari, kwa sababu tumepata imani na imani hiyo tumeipata ndani ya Yesu.
Haya, mpe mic.
Sasa wacha tusaidiane. Soma Warumi 5.
Haya, soma.
7:15, kitabu ni cha Warumi. Maana nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendalo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
Ampe mic sasa.
Sasa nasema hivi, Ya kwamba ile confusion inakuja hapa wakati tumeamini Yesu kwa imani, tunakuja ndani yake, bado iko changamoto because hata ukisoma 1 John 1:7 to 9 inasema ya kwamba nikisema nimekamilika ninasema uongo. Unaona, lakini nikitenda dhambi ninatubu. Meaning wokovu ni safari, si ati wakati unafika kwa wokovu unakuwa perfect.
Swali kwako.
Ni safari. Na wakati unapata changamoto, just let me finish.
Swali kwako.
1 John 1:7 to 9, wakati unapata changamoto bado unarudia kwa Kristo ukibadilika, maana ni safari. Na ndio Paulo anasema si ati nimekamilisha safari, lakini bado nakaza mwendo.
Swali kwako. Kwa hivyo ukiwa kwa Yesu ushafika, kuna changamoto, sawa? Si umesema hivyo?
Ukiwa kwa Yesu wewe ni mwana.
Sasa umegeuka maneno umeongea saa hii. Si umeongea hiyo maneno ndio nimekuuliza yenye umeongea saa hii.
You will not confuse me.
Jamani, wewe umesema hivi, hata kama uko ndani ya Yesu kuna changamoto. Hujasema wewe
Unajua kitu lazima tu agree.
kidogo, umesema hiyo hujasema? Umesema hujasema?
Nimesoma Biblia.
Ikasema hivyo. Ati ukiwa kwa Yesu kuna changamoto.
Ukiwa kwa Yesu kuna changamoto.
Haya, mimi nakubali sasa. Ukiwa kwa Yesu kuna nini? Kuna changamoto.
Changamoto.
Kwa hivyo unakosea alafu unatubu, si ndio?
Yeah. Hiyo sijasema, hiyo wewe ndio umesema.
Ai, umesema saa hii. Hujasema. Pea huyu microphone huyu. Huyu kijana mdogo huyu. Maana wewe.